E bwana, tuende tukatazame taarifa mpya kunako klabu ya soka ya Simba. Bila shaka tunafahamu ya kwamba sofa wanakwenda kumaliza ama kuvunja kambi yao iliyoko kule katika mji wa Ismailia, na hivyo tumeweza kuona kwamba harakati mbalimbali za mechi za kirafiki zinazoendelea kunako kambi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na taarifa kubwa ambayo iliweza kutolewa hii leo kuhusiana na mechi mbili ambazo zilizoweza kusalia, lakini pia tumeweza kuona kuhusiana na taarifa kubwa ya kuhusiana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao sofa wamesajiliwa na waliweza kufanya vizuri, ambapo kwa mujibu wa mchambuzi kutoka pale Egypt, yeye ambaye aliweza kufuatilia kwa karibu kikosi cha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amezungumzia kiundani zaidi kuhusiana na ubora wa wachezaji kadhaa ambao sofa amewafuatilia, akiwa ameweza kumtaja Soa, lakini pia amemtaja Kibu, amemtaja Mohamed Bajaber, Neo Maema, lakini pia amemtaja Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu. Lakini pia mchambuzi huyu ameweza kuzungumza kiundani zaidi, hasa mara baada ya kuweza kumfuatilia kwa ukaribu mkubwa moja kati ya mchezaji ambaye mpaka right now hajajiunga na kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anaisubiri hapa nyumbani Tanzania. Hapa tunamzungumzia Selemani Mwalimu, huku mchambuzi huyu akiwa ameweza kuzungumza kinaga ubaga akidai ya kwamba tutegemee kuiona klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kufanya vizuri. Mimi sina shaka sana kuhusiana na kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kitachokwenda kupambana hivi karibuni, lakini kuna sehemu ambazo zina mapungufu hasa kuanzia kwenye safu ya viungo wa chini, yani viungo wa kabaji. Hapo ndipo sehemu ambayo Simba wanahitajika waweze kuboresha zaidi na zaidi. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo aliweza kuzungumza moja kati ya mchambuzi kutokea kule Egypti. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na mechi kadha wa kadha ambazo Simba wameweza kuzitangaza ambazo zitakwenda kufunga pre-season yao hiyo huko katika mji wa Ismailia, ambapo leo tarehe 26 Simba Sports Club atashuka dimbani dhidi ya Wydad Degla, moja kati ya mchezo ambao sofa utakwenda kuchezwa, moja kati ya mchezo wa kibabe kwelikweli. Ama mchezo mwingine utakwenda kuchezwa hapo kesho tarehe 27 dhidi ya FS Faseli, moja kati ya mtanange ambao unaotarajiwa kuchezwa mnamo Agosti 27. Moja kati ya mchezo utakwenda kufunga kambi ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa hivi sasa wanajiandaa kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye Simba Day, lakini pia kuelekea katika michuano ya ligi mbalimbali. Fadlu Davids ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na maandalizi yao ya muda mchache ambao waliweza kuyafanya huko, lakini huku akidai mashabiki wa klabu ya soka Simba wategemee mambo mazuri kulingana na kikosi chao kilivyokuwa serious katika maandalizi ya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku akiwaahidi mashabiki yao wakae mkao wa kula kwa kupokea taji la ligi kusoka Tanzania bara. Moja kati ya taarifa njema tunaweza tukasema kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, endapo kama timu yao itafanikiwa kulitoa taji hilo ama itafanya vizuri katika michuano mbalimbali. Moja kati ya taarifa mahususi kweli kweli. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, nami kazi yangu kubwa kama ilivyo ada ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heli, bye.